Kafo category ya inspirational music slash gospel music, na nilipigia kelele kwamba iwekwe, wakasema majibu ya kisiasa kidogo, oh, akiwa mdhamini wa pombe tutafanyaje? I'm like, kwa nini una preempt? Kwa nini useme mdhamini atakuwa wa pombe wakati hujui kama kuna mdhamini wa pombe? Unaona, oh, ukiweka mziki wa gospel na wakaswida watataka mziki wa kaswida sio mziki, ile ni ibada kwa wao, wanaitreat kama ibada. So na there are some gospel artists treat it the same. So kwa wale waliokuwa wanataka kuwa sehemu ya tuzo, hakuna sponsor wa pombe na hamjaweka, na wao wanauza kuliko hata some bongo flava na taarab na vinginevyo. So I felt bad. Alafu na ile overall performer haikuwa clear kama the best performing artist, unaona kulikuwa kuna best performer lakini not best performing artist, haikuwa na clarity. Alafu kuna swala la diaspora, tumeenda kuwapa tuzo wa Nigeria na wa South Africa, tumesahau tuna wasanii wetu wa Tanzania ambao wako huko Maulaya, Marekani, mawapi, ambao tungeweza kuwainua pia, kina Tiggs, kina Mr TZ Jumbe, kina Albino Flani, kina LBT, kina Erica Rulakwa, kina yani wako wengi America, Europe, wako watu kibao ambao wanafanya mziki na ni wa Tanzania. So we should remember the diaspora category ambayo itakuwa ina big up wale ambao wako Europe, America, Asia, wapi ambao wanafanya mziki Tanzania, ni wa Tanzania wanafanya mziki kule. So diaspora category is important na kama ikikuwa kubwa, ingawaje nadhani tuna haja ya kuzaa tuzo zingine kama za hip hop ili tuweze kuwa na mambo ya verse bora, mixtape bora na nini, tufanye hivyo. Alafu labda pengine naona kuna haja ya kutenganisha raga dancehall na reggae. Unajua mziki wa reggae ukishaweka na raga dancehall, raga dancehall zinapigika, zinachezeka club, unaonekana is a banger, inafunika mziki wa reggae ambao most of the time ni wimbo ambao mziki una message, so unaumizwa. Kwa wasanii wanaofanya pure reggae na traditional reggae wanaumizwa wakiwekwa na raga dancehall. So maybe tukiweza tukazitofautisha hizo mbili alafu tukaenda vizuri. Umeona hata Zouk, rumba na dance, zouk, rumba zinawekwa pamoja. Ni miziki mitatu tofauti, lakini tunajaribu kuisqueeze. Mtu mmoja akiwa mahiri kwenye hiki anaweza kaa na sweep every time. So there are some minor changes unaweza kuzifanya kama hivyo, percentages between judges and the nani and the audience and the fans, and then swala la academy inakaa muda gani? Academy need to work all year long, mwaka mzima ifanye kazi. Ukisema tumkae siku mbili kujaji mziki uliotoka siku 365 inakuwa kidogo changamoto, yeah. So I see a lot of improvements zinaweza kufanyika, lakini it's like wamejitahidi, wameanza, wameona, they know the differences, what they could change, and then we'll see what's up.
Okay, 2022 mashabiki zako nao wategemee vitu gani?
Ah, sina uhakika na mimi na albums zinakuja, singles zinakuja. I'm about to drop a documentary. Hii album yangu iliyokuwa nominated ya Live at Sauti za Busara, nilikuwa na toka nafanya rehearsal, nafanya show za majaribio hadi naenda kufanya perform, nilikuwa na record. So I'm working on a documentary ambayo nita release and then I'll do a live show and then I'll release an album because people have been asking me for more music, so nita release an album na a few singles hapa na pale, and then artists ambao nafanya nao kazi kina Sushantel, SSK, tuna album yetu pengine yenyewe inaweza kaa inatoka, couple of singles and videos as well. So we working, we working.
Okay, thank you so